Njoo zungumze, njoo zungumze, utupe maoni.
Niko hapa katika Old Town na eneo ya Mombasa 001 Fort Jesus. Mimi naitwa Ali Arafat, lakini kwa majina ya mtani naitwa Habib ama mjukuu wa mzee Babu Ali Ali Murazam. Ngwana yasemekana kwa wale vijana wetu ambao tumepatiwa uwezo wa kufanya kazi, wale matajiri watusaidie na viongozi wetu ambao wako nje, kina Abdul Samad, kina Hassan Joho, watusaidie, watuhimizie kama vijana sisi tumejitolea katika hii Kibokoni Welfare Center. Hapo karibu mchama ni mzee Ankala Muhammad Hamis na mke wake ni secretary ni Auntie Rukia. Tumejitolea kufanya kazi, kama mimi nimekuja na wenzangu hapa kuwafanyisha kazi. Tumeenda kila maeneo, kuna group, tumegawanyika katika vikundi viwili, kuna kikundi cha A na kuna kikundi cha B.
Sisi tulichotufanya ni mpaka sasa hii tukaamua kutoka kwa wingi tuje tufanye kazi hizi ni kwa sababu tunataka tupate leo pato letu la halali, na mambo mingi yamefungika sasa. Kutoka nje pia ya Old Town inakuwa tabu, so fadhali tutafute means ya kupata pesa tukiwa humu humu ndani kwetu bado, na tusafisha mitaa yetu. Tumejitolea kwa wingi kwa sababu tuko nyumbani na ni mitaa yetu. Kama tulivyoahidiwa tutapewa pesa na tutasubiria inshallah. Tunaamini kwamba kazi tulioifanya hatujaifanya kwa ubaya na pesa yetu itaingia kama tulivyoahidiwa. Tukipata ajira hii tulioandikwa na serikali na tuwe na hizo pesa, tutaweza kuangalia nyumbani mwanzo, kama tulivyosema mwanzo, majukumu. So nyumbani bado kuna majukumu, na kama Old Town kumefungika, kazi za hapa na pale hatuwezi kuzifanya nje, itabidi tuzifanye hapa hapa nyumbani, tupate na sisi hiyo pesa yetu ya halali, tusaidie nyumbani na walioko kama anavyosema ustadhi hapa, wazee tupate kuwasaidia.
Katika malengo ya sisi kutokeza kwa wingi ni mojawapo ni wazee wetu, wengi wao wako vitandani na wamefungika, wengine wagonjwa. Kwa sababu ya hii ni lockdown, kila mtu hawezi toka nje kwenda kujipatia malipo yake ya kila siku. Kwa hivyo hizi kazi tumejitokeza tupate hayo malipo, tuangalie angalau wazee wetu na wazazi wetu waliokuwa vitandani na pia wale wake wetu na majukumu zetu. Alhamdulillah hivyo.
Tumegawanyika katika vikundi viwili, kuna kikundi cha A na kuna kikundi cha B. Katika kikundi cha A kuna mzee Uncle Said, ndo kikundi cha A ndo ya kwanza. Katika kikundi cha pili ni B, kuna anti Asma ama anti Ibtisam pia wako, ni viongozi wetu ambao wanatusimamia katika mtaa wa Old Town Kibokoni Welfare Center ambao tumesafisha leo kila mahali hapo Bank of India umeona kuna vijana wetu wamesafisha huku maeneo ya Kibokoni, umeona tumesafisha hapo kwa Twalali, watu wamechimba zile mashimo, wamepaa kina Ntadijo, watoto wetu si wavivu katika hii maeneo ya Old Town, wanataka tu kusukumwa na wao viongozi wetu. Kama kazi zingine zipo watupe katika wa vijana tupo, kina mama kina wazee tupo, kuanzia miaka 18 hadi 30.